DP party. If truly DP party is a one-term party, kindly can we have CS Ruku resign? Because CS Ruku alichaguliwa na DP na bado wako na kitu inaitwa Memorandum of Understanding na serikali ya Ruto. Kwa hivyo kama ako na Memorandum of Understanding ya kusema lazima wawe na CS mmoja, na CS mmoja ni nani? Si ni Ruku. Basi kama wako serious, wako one term, basi CS Ruku resign. Wale wanakubaliana mimi mkono juu. Hawezi kusema uko one term na saa hiyo mimi naona katika serikali ya Ruto ama ya Kasongo bado kuna senator ako pale, senator wa Embu alichaguliwa na chama ya DP ama namna gani? Si yeye anakaa katika parliamentary group ile. Sasa sikumaanisha wakati Kasongo anaandikia mawajumbe wale wako kwa serikali barua, si lazima wanaandikia Mundigi. Sasa utasema Mundigi atakuwa anaandikiwa barua na serikali ya Kasongo. Wewe ukichaguliwa mbunge wa DP, si atakuwa pia yeye anaandikiwa? Na ndio nasema tuache siasa ya utapeli. Wakubaliane ya kwamba wako two term na ule mwingine wa UDA ako two term, yule mtu ako one term. Ni kivoi kivoi wewe wa. Mimi nataka niambie mzee na kuheshimu, ni wewe umenilea kisiasa. Tafadhali, can you somehow organize your house ndio tujue wewe uko one term ama uko two term? Sababu wale foot soldiers wako kukiitana wanaenda akisema two term, two term. Na wewe peke yako na huku unasema one term.